Tunavihitaji vikiwemo na viti.
Ya kuonekana sisi ni watu wa vurugu, bali tuonekane ni watu wa utulivu, watu wa kumtii Allah, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifanya Idi zetu zina minasaba mizuri sana. Ya Eidul Fitri imeambatana na kumalizika Ramadhani tu, watu ni wazuri kabisa, inakuja Idi. Na Eid al-Adha ina mahusiano makubwa sana na mahujaji na kuhiji, yani ina mahusiano makubwa, imeunganishwa na hija. Kwa hiyo watu wako kwenye hija na watu wakirudi kwenye hija ni watu wazuri, na sisi tunaungana kwa pamoja kwenye tukio hili, tuwe ni watu wazuri wa kudumisha amani kila tulipo, ili tuwe tumwabudu Allah ipasavyo.
Wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Hassan Kasim Mnanga. Ninayo furaha kushirikiana na Waislamu wenzangu duniani kote katika kuadhimisha Idi hii, Idi ya kuchinja, Eid al-Haji. Ni Idi ambayo tunapaswa sote kufurahi, tunapasa kumshukuru Allah kwa kutufikisha kwayo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya Idi hii tuweze kufika pia katika Idi zijazo, lakini katika hii tujitahidi sana kuchunga yale ambayo viongozi wetu wametueleza, ikiwemo kuchunga maadili ya Kiislamu kipindi chote tunaposherehekea. Tule, tunywe vya halali na tuende na kufanya michezo au kuhudhuria maeneo ambayo ni ya halali. Tujiepushe na yale ambayo ni ya haramu na tujitahidi kutekeleza hutuba, jumbe mbalimbali ambazo zimetolewa katika hutuba za swala ya Eid al-Adha. Mwenyezi Mungu atuafikishe zote, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sote. Eidukum Mubarak, takabalallahu minna wa minkum. Napenda nitoe salamu zangu za Eid pia kwa wanafamilia wangu, wake zangu mpenzi Salma Matanza na Aisha Hemed Abdallah ambao wako majumbani leo, hawajajaliwa kufika hapa, lakini ziwafikie salamu hizo. Lakini vile vile watoto wangu vipenzi Sudesi, Sumaya na Ihtiramu ambao leo nimeafikiana nao, nimekuja nao hapa katika swala hizi. Rafiki zangu vipenzi, nanyi pia kwa ujumla pokeeni salamu hizi. Eidukum Mubarak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eidukum Mubarak. Ndugu zangu, kama tulivyosikia katika hutuba ya Idi ni kwamba Idi ni kwa wale ambao watafuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi ni kwa wale ambao watafuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale makatazo yake. Idi ni kwa ajili ya kusherekea, kuunga udugu, kuhakikisha kwamba yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaamrisha tunakuwa ni kipaumbele chetu katika siku hii ya Idi, na isiwe ni sehemu ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivi tutakuwa ni watu ambao tumefanikiwa kutekeleza sherehe hizi za Eid al-Adha, Eid al-Haji. Wenzetu mahujaji wakiwa katika shughuli mbalimbali za kukamilisha ibada yao ya hija. Sisi tuliobaki huku katika miji yetu tunakuwa tunasherehekea sikukuu hii ya Idi, jambo ambalo kwa namna moja au nyingine litatuongezea daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema haya, niwatakie wote ambao mnanifahamu Eidukum Mubaraka, takaballahu minna wa minkum wa kullu am antum bikhair.
Pia napenda kuwatakia Waislamu wote ulimwenguni sikukuu iwe njema kwao, lakini pia bila kusahau kufanya kama insha Allah. Sikukuu ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya kuchinja. Kwa hivyo tujitahidi, kwa wale wenye wasa, wale wenye uwezo, tuweze kufanya ibada ya sikukuu hii ya leo. Lakini pia napenda kuwahimiza wananchi wote ulimwenguni katika kushiriki katika zoezi la muhimu la sensa ambalo linatujia hivi mbeleni, tuweze kushiriki kikamilifu na kwa uadilifu. Lakini pia napenda kuiomba serikali ijitahidi kuweza kukemea masuala ya maovu, iweze kujitahidi kusimamia masuala yote ya ulawiti na ubakaji, hususan katika mkoa wetu huu wa Iringa, tukishirikiana pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
هنيئا لكم لمن صلى هذا اليوم، هنيئا لكم ولنا. نسأل الله تبارك وتعالى أن يكتبنا أسماءنا جميعا في سجل الصائمين والقائمين. تقبل الله منا ومنكم. عيدكم مبارك، جزاكم الله خيرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mari Mpina. Namshukuru Allah kwa kuweza kuidiriki siku ya leo, siku ya adhimu, siku ya Eid al-Adha. Napenda kutuma salamu zangu ziwafikie Ustazi Hamid Umar Maliga na familia yake, Ustadh Dhulkif Umar Maliga na familia yake, na ndugu yangu Sheikh Adhani Mwinyi Kayoka bila kumsahau, na rafiki zangu wote wa Kibla 10 FM. Na pia natuma salamu kwa mke wangu kipenzi Zainabu Hussein. Naam, tunamshukuru Allah. Hii ni siku adhimu, ni siku ya kuchinja, tukaribishane, tutembeleane. Nami nawakaribisha kwangu, karibuni sana. Wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eidukum mubaraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hussein Adam Jali, mimi ni mwalimu katika Usalama. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu leo nimefika katika siku hii adhimu kabisa, siku tukufu ya Eid al-Adha, Idi ya kuchinja, na niwasalimie Waislamu wote awali ya yote, lakini pia nimsalimie mke wangu mpendwa Leila Haruna akipatikana pale Mwembe Togwa, nimsalimie mke wangu wa pili Bi Maimuna Faridiala akipatikana pale Maelewele, na niwasalimie wanangu wote Abdurrahmani, Shadaya, Dhulkarnaini, Shazmini na Shairini wakiwa pale Maelewele. Niwatakie Idi Mubaraka Waislamu wote na kipande hiki kiwafikia Waislamu wote. Eid Mubarak alaina wa alaikum, takabbara Allahu minna wa minkum.
Nitoe salamu nyingi sana kwa sahiba wangu Shaabani Kayoka, lakini pia salamu hizi zimfikie mke wangu kipenzi Naima Hassan Basa. Na mwisho kabisa napenda kutoa salamu kwa vijana wangu Omar, Farid, Hamid, Ahmedi, Sabra, Salha, Mwanakheri, Farida na wengine wote ambao nimewasahau. Napenda kuwapa Eid Mubarak. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihul a'mal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Salmin Rashid Hassan. Naishi Isakalilo. Nawatakia Eid Mubarak Waislamu wote wa Iringa na Tanzania nzima, pia na pia Eid Mubarak familia yangu na ikhwa wa Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.
Na wewe uko kwenye foleni.
Eid Mubarak.
Sheikh.